BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Naibu Waziri, watu wana miezi 3 wanategemea eneo ambalo wamefanya utafiti wenyewe au uchunguzi au bahati nasibu ili waweze kupata kipato kutoka kwenye serikali hii ambayo iliahidi kwamba watu wa hali ya chini wanaweza wakafanikiwa kwa kutegemea madini. Sasa kwa miezi 3, hata kama mmerekebisha sheria, ni lini mtatueleza waziwazi kwamba leseni zitatoka, kwa sababu tumepata ahadi za muda mrefu? Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa jinsi ninavyokufahamu na kukusikia kwenye bunge leo, utatuahidi nini kwa hawa wananchi na vijana na wazee kwa hali walionayo ilivyo taabani kwa hiyo miezi 3 wakiwa wanatafuta namna ya kuombaomba? Sasa ni lini kwenye uhakika, kwa jinsi ninavyokufahamu na sheria ilivyorekebishwa, ni lini utatuambia? Kama ni leo, basi na hakika kabisa utaondoka Mheshimiwa Doto vizuri thabiti kabisa.
Kutokana na hali ambayo unaiona hapa porini, kama unavyoona wazee na vijana tuko hapa kwa muda mrefu kidogo. Ombi letu kubwa tulikuwa tunaomba swala zima la uchimbaji wa madini kuhusu hizi leseni zitoke kwa haraka.
Kijiji cha Kitwai A imepata bahati, na bahati iliyopata ya madini, na eneo ambalo madini yametokea ni eneo la malisho ya mifugo. Na ndani ya hii eneo la mifugo ukiangalia pori ilivyochakaa na migodi, msitu imeteketea. Je, migodi haina kikomo ya kusema hapa ndio mwisho wa migodi? Kwa sababu ukiangalia migodi imepimwa hapa mpaka kwenye ile milima kila upande, ina maana kwamba wananchi wanaokaa maeneo haya watakosa njia za kupita kwenda kijijini.
Mheshimiwa Waziri, naomba uangalie mifugo wa Kitwai A ili na sisi tusije tukaangamia kwa ajili ya Rubi. Rubi ina dhamana, lakini mifugo nayo ina dhamana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nikilimu ajo ore ululuni itu ninche etum inkera apa ele osho orng'anayioi oji oloitawuo Enkai tenakop.
Na anasema wananchi wa kijiji ya Kitwai A hawajapata wao eneo kama wenyewe wa ardhi hii.
Nikitilimanate apa, mee taata apa kilimana kiponu aliki intae nemeeta entoki nikitadua.
Na tulikuwa tumehangaika sana kutafuta na sisi wanakijiji wa Kitwai A eneo na hatukupata.
Ore orkekun oji ishori nkituak nkulukuok naatebetaki neponunui ajoki iyiok enyaaki ewuang'ie, kake itu ajo ishori iyiok, kake meeta entoki natii, nkulukuok narook ake.
Na anasema wakati mwingine tunapewa udongo pale kwenye migodi, lakini ni udongo iliyochekechwa ambaye haina hata madini.
Ore ena bata apa natejoki mepiki nkajijik amu eeku enoonkishu mebayieki, eshetitae ake mpaka ore olapa iganya ake ele sero.
Na anasema tumesema hakuna nyumba yoyote na hakuna machimbo yoyote atakayoingia upande huu, lakini bado nyumba inaingia na machimbo inaendelea kwa upande ambazo tumeteka kuwa ni mifugo.
Najo alotu aliki intae amu kitamito naleng amu metii enkerai ele osho natadua orng'anayioi otupukuo tele osho.
Na kilio kubwa kwa Mheshimiwa Waziri kwa sababu wananchi wa Kitwai wote hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kwa ajili ya kuingia migodi kwa eneo lao.
Ina nayawua.
Hiyo ndio la kwanza. Au hiyo ndio anasema.
Maombi ya leseni tulionayo Kitwai peke yake leseni 200. Ukizitoa hizo leseni 200 hapa vurugu yake zitakuwa kubwa. Lazima uweke utaratibu. Hata kama unaenda kutoa leseni lazima utaratibu uwepo. Lakini hapa pana maneno. Wako watu wanasema hiki ni kitalu cha uwindaji. Uongo kweli? Kitalu cha nini? Cha uwindaji. Lakini wako wafugaji hapa nao wanasema hawana mahali pa kulishia mifugo. Lakini pia serikali za mitaa na wao wanasema watu wetu hao hawana mahali pa kufanya kazi, tuwatafutie leseni wachimbe kwa halali. Mimi niwaombe, subirini, tunatengeneza utaratibu. Utaratibu utakuja. Lazima hili jambo sio la wizara moja. Sisi Wizara ya Madini kutoa leseni tunaweza kutoa hata kesho, lakini lazima tukubaliane na mamlaka nyingine utaratibu gani tutakaotumia wa kusimamiana hapa, ili wenye mifugo waliozungumza wasinungunike, ili kwa sababu tukubaliane hapa kuna wenyeji, si ndio jamani? Ninyi mmekuja hapa mmewakuta wanaendesha maisha yao, lazima tuhakikishie usalama wa maisha yao na mifugo yao, wanakwenda wapi? Ndio dhana ile ya matumizi bora ya ardhi zingatiwe. Hapa sio Wizara ya Madini pekee, Wizara ya Ardhi lazima ihusike, mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya lazima ahusike, mkuu wa mkoa lazima ahusike. Tuliwaacha kwa muda, Tukiwa tunawaangalia mnakwendaje. Nichukue nafasi hii nimpongeze sana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wamesimamia vizuri. Naomba niwaambie, chimbeni kwenye eneo lenye leseni tu kwa sasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukikuta mtu yoyote anachimba nje ya eneo ambalo halina leseni, yaani wewe umetoka huko utokako, umemwaga mama watoto wako na watoto wako, ukaenda kuanzisha shimo lako, mkuu wa wilaya, msemo wa kisasa, fyekelea mbali huyo mtu.
BMG pamoja daima.